Ndugu na dada, asubuhi ya leo na tukaingia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6. Natumai sote tuko pale katika Kumbukumbu la Torati 6. Tusomee 1 hadi 3.
Na rĩrĩ, maya nĩmo maathani na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, o na matuĩro ma cira marĩa Jehova Ngai wanyu aathanĩte mũrutagwo, nĩgetha mũmekage mwĩ bũrũri ũcio mũkũringa mũthiĩ mũkawĩgwatĩre ũtuĩke wanyu, nĩguo ũgetigagĩra Jehova Ngai waku, ũmenyagĩrĩre irĩra ciothe cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo na maathani make marĩa ngũgwatha wĩkage we mwene na mũrũguo o na mwana wa mũrũguo matukũ mothe ma muoyo waku, na nĩguo matukũ maku makaingĩhio. Tondũ ũcio we Isiraeli, igua ona ũmenyagĩrĩre ũhoro wa gwĩkaga maũndũ macio, nĩgetha ũtũũre wonaga wega, na ningĩ nĩgetha mũthathare mũingĩhe mũno mũrĩ bũrũri wĩ bũthi wa iria na ũũkĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai wanyu wa mathoguo aakwĩrire.
Amen. Katika Kumbukumbu la Torati 6 tukianzia hapo 1 inasema ati kwamba na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu mfundishwe, mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Kwa hivyo tunamuona Musa hapa akikumbusha wana wa Israeli kwamba amri za Mungu ni sheria ambazo wanafaa kuzifuata katika ile nchi watakayoingia kumiliki. Lazima wafuate kile chote ambacho Bwana amewafunza. Ati hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo Bwana Mungu tumeona akipeana hukumu, akipeana amri, akipeana sheria ambazo wana wa Israeli walifaa kufuata. Ati Bwana aliamuru mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia kuimiliki. Kwa hivyo watakapovuka na kuingia na kumiliki ile nchi ambayo Mungu ameshawapatia, basi wanafaa kufuata hizi sheria, wanafaa kufuata hizo hukumu, wanafaa kufuata hizo amri ambazo Bwana amewapatia. Kwa hivyo kile wamepewa ni kama wamekuwa equipped, wameambiwa vile kuishi watakapoingia katika ile nchi ambayo Bwana amewapatia. Kumbuka kwamba nchi yenyewe si ati kwamba watapewa kama watafanya vizuri, watapewa ati kama watafuata hizi amri. Already wameshapewa nchi. Amri ni za kufuata wakiwa katika hiyo nchi ambayo tayari Bwana ameshawapatia kupitia ahadi yake. Kwa hivyo fuateni kufuata hizi amri, ati upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake nilizokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sheria hizi walikuwa wazifuate, sio hao tu kama wazazi, lakini hata watoto wao pia wafuate hizo amri. Kwa hivyo fuateni hizi amri mpate kumcha Bwana Mungu wako, yani kumwogopa Mungu, kushika amri zake zote na sheria zake ninazo kuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Kwa hivyo walikuwa washike hizi amri, sio tu wazazi hawa ambao wanaambiwa, hata watoto wao na watoto wa watoto wao. Kwa hivyo kile Bwana anawapokeza agano hii ni ya kupitia kizazi hiki hadi kizazi kingine na hicho kizazi kingine. Kwa hivyo sio tu maneno anawaambia wao iishie hapo na wao, lakini kizazi baada ya kizazi, generation after generation, lazima hata na wao pia Wafuate hizi amri, wafuate hizi sheria, wafuate hizi hukumu. Katika hiyo nchi Mungu anawabariki. Na tena anasema tena siku zako ziongezwe. Kwa hivyo watakapofanya vile, siku zao pia zinakuwa za kuongezwa. Wangetaka maisha marefu, wangetaka kuishi vyema, basi iliwapasa wafuate kile jambo ambao Bwana amewaambia. Wafuate hizi amri, wafuate hizi sheria. Wakizifuata basi maisha yao pia inakuwa ni marefu, siku zao zinaongezwa. Na wanaambiwa sio wao tu, bali wao hata na watoto wao. Sikiza basi, 3 inasema, E Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijao maziwa na asali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wanaambiwa kwamba sikiza basi Israeli, ukaangalie, angalia kuzitenda. Kwa hivyo hakikisha kwamba unazitenda upate kufanikiwa. Kwa hivyo as wanatenda hizi amri, kama wakiendelea kufuata hizi sheria, kufuata hiyo mafunzo yote ambayo Musa amewapatia, Mungu amewapatia kupitia Musa, basi wanaambiwa mpate kufanikiwa. Kwa hivyo watakapofuata hivyo, nao watakuwa wakufanikiwa katika hiyo nchi. Kule wanaenda kuishi watakuwa wakufanikiwa, hawatalia shida, hawatalia kwamba mambo imeenda vibaya, sababu already kufanikiwa kwao kunatokana na vile watatii kile Bwana amewapatia wafuate, amri hizo amewapatia wafuate, ati mpate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana. Kwa hivyo pia wanapofuata hizo amri wataongezeka kama Israeli. Hawataenda wakipunguka, hawataenda wakiisha, hawataenda nguvu zao wakipotea nguvu, lakini wataenda wakiongezeka, ati kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Nchi hiyo wanaenda wanaambiwa imejaa maziwa na asali. Kwa hivyo kule wanaenda kumebarikiwa. Kule wanaenda ni nchi, ni Mungu amewapatia hiyo nchi, ni nchi imebarikiwa. Wao nao wanaambiwa jinsi ya kuishi. Hapa hatuangalii watu ambao wanangoja baraka, already wamepewa. Bwana asifiwe. But sababu ya kupewa hizi sheria watakapozifuata ni kama njia moja ya kutunza ile baraka ambayo Mungu already amewakabidhi. Bwana asifiwe. Sio uzuri wao ilifanya tuwapewe nchi. Already Bwana aliahidi nitawapatia. Already wameshapewa. Already ni yao. Bwana asifiwe. So the blessing is there. Hakuna iko pale, hata wameshaiona wanajua iko pale. Bwana apewe sifa. Na kile wanapewa na Mungu wanapokezwa ili, na sasa amri hizi wamepewa ni amri za kufuata wakati watakapokuwa katika hiyo nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. So this is what to do, ama mnafuata hizi already kama watu washabarikiwa. Bwana asifiwe. Sababu wengi sisi huona ni kama tunafaa kukaa vizuri until ubarikiwe. Bwana asifiwe. Not realizing ya kwamba wakati umebarikiwa ndio unafaa sasa kufuata Mungu kamilifu. Bwana apewe sifa. Lakini wengi wetu huwa wazuri just before baraka, lakini baraka ikija tunakuwa watu tofauti. Bwana apewe sifa. Lakini hawa wanaambiwa wafuate hii yote katika hiyo nchi ambayo wamepewa. Kwa hivyo wajukuu wao, watoto wao wataishi maisha marefu, wao wataishi maisha marefu, wao watakuwa wa kufanikiwa, wataona mema sababu ya kufuata hiyo sheria ambayo Musa anawaambia fuateni. Hebu tuendelee.
Atĩrĩrĩ, we Isiraeli, thikĩrĩria, Jehova Ngai witũ we wiki nowe Jehova. Nawe enda Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, o na hinya waku wothe.
Amen. Sikiza e Israeli, bado Musa anazungumza nao. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Bwana asifiwe.
Soma tu kwa Kiingereza hapo. Hapo, yeah, number 4, 5.
Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord, the only Lord. And you shall love the Lord your God with all your mind and heart and with your entire being and with all your might.
Ati mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa hivyo unampenda with everything you have. Wewe wote unampenda Mungu kutoka ndani, mahali hata hatuoni, akili yako, mwili wako, nje, hata kwa nguvu zako. Bwana apewe sifa. There is evidence ya kwamba unampenda Mungu wako na moyo wako wote, roho yako yote, yani from inside na nguvu zako zote. Kwa hivyo wewe wote, Musa anasema mpende Mungu. Bwana asifiwe. Na Yesu akawa kusema kwamba hii ndio ile amri kuu, loving God. Bwana asifiwe. Na hata swali ya kujiuliza ni aje, je, do you love God? Unampenda Mungu ndani yako kweli na roho yako yote, nguvu zako zote, akili yako yote? Do you love God? Bwana apewe sifa. Ni swali muhimu sana hata kama Mkristo kujiuliza, given that Yesu alisema hiyo ndiyo amri ile kuu zaidi. Bwana asifiwe. Alipoulizwa ati nifanyeje ni urithi ufalme wa milele, alipoulizwa, Bwana asifiwe, na akasema hiyo ndiyo ile amri kuu, kumpenda Mungu ni amri kuu. Kwa hivyo hata ni swali ambao kama Wakristo every time tunafaa kuangalia ndani yetu, do we love God? Bwana asifiwe. Je, tunampenda? Na kumbuka kwamba ukimpenda hakika utamtii. Kama unampenda utamtii. Hata Yesu alisema if you love me, Bwana apewe sifa. Ukimpenda hakika utamtii. Na utii ule inatakikana hapa sio utii wa nje tu, lakini even inside, kutoka ndani. Bwana asifiwe. Na ndio unaona Kristo hata mengi alikuwa akisema ilikuwa ni kama inabadilisha mtu kutoka na ndani, sio nje tu. Tusifurahishe kile macho inaona, but hata ndani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo je, tunampenda Mungu? Sababu neno imesema umpende kwa moyo wako wote, roho yako yote, nguvu zako zote. Bwana asifiwe. Na hakika mtu anapenda Mungu na njia kama hiyo sio ngumu, sio itakuwa ni rahisi hata mtu kuona na kujua ule mtu hakika anampenda Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini kuna wengine nao wanampenda kwa nje tu, but ndani sio vile. Bwana asifiwe. Hebu endelea hapo 6.
Namo mohoro maya ndĩrakũhe ũmũthĩ ngĩgũtaara-rĩ, reka matũũre ngoro-inĩ yaku, na ũmarute ciana ciaku na kĩyo, na waragie ũhoro wamo hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte nyũmba yaku thĩinĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra, na hĩndĩ ĩrĩa ũkomete, o na rĩrĩa ũkĩrĩte.
Ati na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, utembeapo njiani, na ulapo na ulalapo na uondokapo. Yafunge kwa dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya mimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Umefika hapo?
Ningĩ, sorry, na ũmohagĩrĩre guoko gwaku nĩguo matuĩkage kĩmenyithia marĩ ho, ona ũmekagĩre thiithi waku nĩguo matuĩkage kĩririkano gĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka maitho maku. Ningĩ ũmaandĩke hingĩro-inĩ cia nyũmba yaku ona ihingo-inĩ ciaku.
Amen. Kwa hivyo neno lazima Iwe sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Lazima iwe a part of us. Hii neno lazima, kama Israel wanaambiwa, hii neno iwe ndani yenu. Bwana asifiwe. Kule mnaenda kuishi, hii neno ikae ndani yenu. Hii jambo ambalo mmeambiwa ikae ndani ya mioyo yenu. First iingie katika mioyo ya wazazi. Bwana apewe sifa. It needs kuingia ndani ya mioyo ya wazazi, sababu baada imeingia ndani yako, tena anasema uwafunze nawe. Acha nisome 6 kwanza. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafunze watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, utembeapo njiani, ulalapo na uondokapo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kwanza iwe ndani ya moyo wa mzazi, kisha mzazi afunze watoto wake hilo neno. Bwana apewe sifa. Na awe anaizungumza kila wakati kwa nyumba. Mumeketi chini unanena, unaenda kulala, kuamka, ulalapo, uamkapo, yani the first thing in the morning and the last thing jioni. Bwana apewe sifa. Hiyo neno isitoke kwa midomo yenu, iwe pale wakati wote. Bwana apewe sifa. Na unajua kitu ambacho kwanza ni sad ni kwamba hauwezi ukapatia mtu kile ambacho hauna. Bwana asifiwe. Huwezi kufundisha mtu jambo kwa ufanisi, jambo ambayo haiko ndani yako, jambo ambayo wewe mwenyewe haujapokea. Bwana asifiwe. So you have to receive it first kama mzazi, nawe sasa ufunze mtoto wako. Bwana asifiwe. Kama haujaiamini vikamilifu, hauwezi ukaifunza. Kama hujaamini, hautaweza kufunza. Bwana apewe sifa. Na angalia jambo, tuchukue hii kama example. Vizazi baada ya vizazi na ukiangalia vijana wanazaliwa, again wamekuwa wakizaliwa, vijana wengi wamekuwa wakija, na hawa vijana wote hatuoni vijana wakiondokea mambo ya kutahiriwa. Bwana asifiwe. They are not running away kwa mambo ya kutahiriwa. Bwana apewe sifa. In fact, the more vijana wanaenda wakija, tunaona wakiingia katika mambo ya kutahiriwa. Bwana apewe sifa. Na ni jambo ambalo iko na uchungu, sio rahisi. Bwana asifiwe. Lakini hawatoroki, bado wanaingilia, bado wanafanya vile. Bwana apewe sifa. Ni kwa nini? Kwa sababu wazazi wao wameiamini. Bwana asifiwe. Wazazi wao wameamini hiyo jambo, wameamini hiyo tamaduni. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo kijana hata akiwa katika hiyo nyumba lazima atafata hiyo tamaduni. Bwana asifiwe. Kwa nini? Because this is what the parents believe. Hata kuna wengine unaweza ona shule mtu amefika mahali unaambiwa wiki hii hayuko, amepelekwa mahali. Bwana apewe sifa. Hata kama ni shule, because hii ni jambo ambayo mzazi ameamini kutoka ndani yake. Na kwa hivyo sababu ameamini, amemfunza mtoto wake, na mtoto amechukulia kama jambo ya maana, jambo ambayo inafaa maishani mwake. Bwana asifiwe. Na ndio unaona hata iwe ni mtoto amepelekwa kwa river, avalishwe matumbo, afanyishwe nini, wanakimbizwa, wamebebeshwa mikuki, wamepelekwa kwa msituni, hata iwe ni jambo aina gani watafanya. Bwana apewe sifa. Sababu ni tamaduni ambayo mzazi iko ndani yake, ameamini inafaa, na kwa hivyo mtoto wake pia ataipitia. Bwana apewe sifa. Lakini ukiangalia wokovu haina uchungu. Bwana asifiwe. Wokovu haina mateso yoyote, but utapata kwamba vijana wengi wanaondokea wokovu. Bwana asifiwe. So what's happening? Bwana apewe sifa. Inamaanisha kama hawazazi hatuwafunzi. Bwana asifiwe. Kuna ile tutahakikisha wamejua, but kuna ingine we are not careful about. Bwana apewe sifa. We are not careful about wokovu, about mambo ya Mungu. But hiyo ingine hata unaweza fukuza mtoto kwenyu ati amekataa kutahiri, baba ndiye ataenda kumuongelesha. Bwana apewe sifa. But wokovu mtu anasema ah, hiyo huenda anarudi. It's like it's not important. Bwana apewe sifa. So hatumfunzi. Na kwa nini hatumfunzi?
Hauwezi funza kitu ambayo wewe huamini. So that means we are also half half. Bwana apewe sifa. Hata sisi kama wazazi tuko nusu. Ni kama tuko hapo kuona if it works ama if it doesn't work. Ni tuko hapo kama kuangalia kama inafanya ama haifanyi. But we are not 100% ndani yake. Bwana asifiwe. Ni kama tuko mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Bwana asifiwe. Sababu hatufunzi hiyo. Bwana apewe sifa. Ukitaka kujua imani ya mzazi, angalia mtoto. Bwana asifiwe. Ukiona huo mtoto utajua what the parent believes in. Sio kile mzazi anakuambia, sababu kukuambia atakutolea ushuhuda nzuri. Bwana apewe sifa. But hebu sikiza huyo mtoto. Angalia huyo mtoto. Utajua nyumba ambayo imemcha Mungu. Utajua nyumba ambayo inafuata Mungu. Na utajua nyumba ambayo Biblia ikifungwa ni hivyo mpaka next Sunday. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama wazazi tuko na jukumu, ndugu na dada. There are things tunafunza watoto na tumeipatia kipaumbele na tumeipatia importance, lakini ile ya Mungu hatujaipatia importance. Bwana apewe sifa. Na ndio sababu unaona inafika wakati watoto wanaondoka na sisi tunaona ni kama it is there, ni kile wana prefer. Mbona kutahiri hawajaondokea? Bwana asifiwe. Hata mtoto awe mtukutu namna gani, hata awe kichwa ngumu namna gani, hiyo atapitia. Bwana asifiwe. Same thing, hata tamaduni zetu za harusi na ruracio na mambo mengine tutafuata. Bwana apewe sifa. Hata kuna mama anaweza kukalisha dakika kama 15 akuambie makosa ya kukosa kufanya hivi. Umeona hata hiyo pombe hii hutageuke, hii ifanyika hivi, hii hata isimwagike, hii hizo vitu. Kwa hivyo hiyo ni ile yeye ameamini, na hakika hata watoto wake wakiwa wazima wataamini. Bwana asifiwe. Na ndio unaona hata siku kama ya leo, sababu ya ile wazazi wameamini, na ndio tunaona kuna kizazi kimeanza sasa kurausha mambo ya zamani. Bwana asifiwe. Because this is what the parents believe. Na imefika mahali sasa hata wameona ni muhimu kuanza sasa kuifanya official. Bwana asifiwe. Because that is the belief imekuwa passed down. Lakini ya Mungu watu wanaondokea. Bwana apewe sifa. Ile ambayo hata ndio muhimu zaidi, lakini tamaduni tumeziinua zaidi ya ile neno ambayo ndio ya kweli. Bwana asifiwe. In the home, kama kuna kuomba, kama kuna kumcha Mungu, kuna nini, utaona hata kwa huyo mtoto atabadilika. Unaambiwa mfunze mtoto katika njia za Bwana, hata akiwa mzima hataondoka kwa hizo njia. Bwana asifiwe. But we don't take time kuwafunza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama wazazi, kuna mahali pia tuna fail katika kupass hii ambayo Mungu ametupatia kwa watoto wetu. Bwana asifiwe. Na mtoto, unajua mtoto huwa hafuati kile wewe unasema, atafuata kile anaona ukifanya. Kumfunza mtoto sio kumfunza na maneno ya siku moja mbili tatu. Ataangalia, in fact mtoto wako anakujua zaidi. Bwana asifiwe. Kuna siku hata nikiwa tuna drive na kijana wangu akaniangalia akaniuliza, kwa nini umekasirika? Nikashindwa kivipi? Mimi mwenyewe ananiambia hapana, umekasirika. Na ni kweli kuna jambo nilikuwa nawaza. Lakini I don't know vile alijua. Na unamuongelesha vizuri yeye hata, lakini ameniangalia. Kwa hivyo kuna jambo hawa watoto huona ambao wewe hujui, anaona. Bwana asifiwe. Mpaka hata ndio nikaanza kujaribu hata kunashiwa ama najiangalia kwa kioo kwani ama kuna vile sababu mimi sihisi ati nime Lakini tu ile jambo unajua unaweza kuwa kwa mafikira kuna jambo una Lakini yeye ameniangalia mpaka anaona kuna jambo na sijamwambia chochote. Bwana asifiwe. So they don't, huwa hawatendi kile tunasema, wanatenda kile sisi tunatenda. Akiona tabia yako iko hivi, usimdanganye, enda kanisani. Bwana asifiwe. Kuna mtoto anajua mama amelala leo, hata ni kama kuna mtoto hata akiulizwa anasema huwa hataki kuja kanisani. Bwana asifiwe. Hata ni kulala amelala, hana kitu anafanya, dareda uka. Bwana asifiwe. Ni vile tu watu waulizi, but mtoto anaweza kukutoanisha mbele za watu. Bwana asifiwe. Sababu anakuelewa na njia wewe hujui. Ni kama wameumbwa watufuate kama wazazi. Hebu tuongoze kwa njia ya uhai. Bwana asifiwe. What we do, tunaweza wapoteza au tuwaongoze kwa njia ambayo ndio nzuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kabla ya amri kufundishwa, iwe ndani yako, iwe ndani ya mzazi, iwe ndani ya moyo wa huyu mzazi. Alafu ifunzwe katika mambo ya kila siku.
Matendo yetu ya kila siku. Ati nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Uwe na intention, hakika ndani yako unafanya sababu unataka wajue. Na kuyanena uketipo katika nyumba yako. When you're seated down kwa nyumba yako, nena mambo ya Mungu. Utembeapo njiani, hata ukiwa unatembea na mtoto wako, nena ya Mungu. Ulalapo, uamkapo. Kwa hivyo the last thing mnafanya usiku kabla kulala, nena ya Mungu. Mnapoamka asubuhi, the first thing, nena ya Mungu. Bwana asifiwe. Na siku vile zinaenda zikipita, huyo mtoto anaenda akiingia deeper and deeper katika mambo ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na huyo itakuwa ni ngumu sana hata aondolewe kwa njia za Mungu na marafiki. Bwana apewe sifa. Atafuata njia zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jukumu iko kwa mkono ya wazazi. Na ndio unaona Musa anapatia wazazi hii jukumu. Na tena anasema yafunge kwa dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya mimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Isisahaulike hii neno. Bwana asifiwe. Whatever God teaches us, kile chote tunachuma kutoka kwa Bwana isipotee, isisahaulike. Kwa hivyo jukumu hata sio ya pastor on Sunday. Bwana asifiwe. Musa hapatii hii jukumu hata high priest, anapatia wazazi. Wewe pastor anaweza patana na mtoto wako one day ama 2 days in a week. Bwana asifiwe. Lakini wewe ndio uko naye kila siku. Kwa hivyo jukumu ni kwa mzazi. Bwana asifiwe. Wewe ambaye uko naye kila siku, hebu tubadilishe generation ambayo inakuja. Bwana asifiwe. Vizazi ambavyo vinakuwa, hebu tuwabadilishe. Because kama sio sisi, kuna mwingine atawafunza. Bwana asifiwe. Na wataondoka kwa njia za Mwenyezi Mungu. Hebu tuendelee, soma 10 12.
Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ngai waku agagũtwara agũtonyie bũrũri ũcio erĩire mathoguo, Ibrahimu na Isaka na Jakubu, na mwĩhĩtwa atĩ nĩagakũhe, na ũgĩe na matũũra manene mega mũno marĩa ũtaakĩte we mwene, o na nyũmba ciyũire indo nyingĩ njega mũno, na tiwe mwene ũiyũrĩtie, o na marima ma maĩ na tiwe mwene ũmenjete, o na mĩgũnda ya mĩthabibũ na mĩtamaiyũ ĩrĩa ũtaahandire we mwene nawe ũrĩage ũkahũna-rĩ, nĩũgakĩmenyagĩrĩra ndũkariganĩrwo nĩ Jehova ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri uume nyũmba ya ũkombo.
Amen. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowaapia baba zako. Sasa finally mkifika kule kwa hiyo nchi ambayo Mungu ameapia babu zenu, Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiojenga wewe. Kwa hivyo Israeli wamekaribia kurithi kile ambacho Abraham aliambiliwa, kile ambacho Isaka aliambiliwa, kile ambacho Yakobo aliambiliwa. Babu zao waliambiliwa kuhusu hiyo nchi, na hawa sasa wamefika karibu kuingia katika hiyo nchi ili wairithi iwe yao. Na wanaambiwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta, sababu ni Mungu anakuleta kwa hiyo nchi. Atakapokuleta katika nchi aliyowaapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiojenga wewe, nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyovifukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usioipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Ndipo ujitunze, usije ukamsahau Bwana aliyekutoa katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kule wanaingia watapata manyumba ambayo hawakujenga, zitakuwa manyumba zao. Bwana asifiwe. Miji ambayo wao hawakujenga, ambazo zitakuwa miji zao. Watapata visima ambavyo wao wenyewe hawakuchimba, vitakuwa ni visima vyao. Bwana apewe sifa. Mashamba ambayo wao hawakupanda, watapata mashamba imepandwa kule, sababu si kuna watu kule. Kwa hivyo watapata hata hiyo mashamba itakuwa ni yao. Kwa hivyo wataenda na kumiliki kile ambacho wao hawakutolea jasho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo wanaambiwa hapo, watakuwa wakurithi mali ambayo wao hawakutolea jasho, hawakuifanyia kazi. Ni Mungu amewaambia nitawapatia, na akawapeleka na akawapatia kile ambacho wao hawakufanyia kazi. Bwana apewe sifa. Na wanaambiwa mtakapofika pale, Mungu atakapowafikisha pale na kuwapatia hiyo nchi iwe yenu, nchi ambayo aliambilia mababu zenu, ati ndipo ujitunze, usije ukamsahau Bwana aliyekutoa katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Kwa hivyo Musa anawaonya kuhusu hatari za kustarehe. Bwana apewe sifa. Because wakati umebarikiwa, wakati umeinuliwa, wakati hauna mambo inakusumbua, wakati mambo yote sasa ni inaenda nywee. Bwana apewe sifa. Chakula uko nayo kwa wingi, uko na mahali pa kuishi, uko na mashamba yako, uko na kondoo wako, hauna mtu anakusumbua ati wewe leta rent. Bwana apewe sifa. Unaishi mahali sasa nchi labda tambarare, unaishi sasa ukiwa na amani, hata unajua uko na chakula hata ya next year umeshapanga. Bwana asifiwe. Yaani umejipanga, unajua kwamba hata school fees labda ushalipa. Bwana apewe sifa. Hauna kitu inakusumbua. Hapo ndio kuna hatari, ndugu na dada. Bwana asifiwe. Sisi hufikiria ni wakati kuna mashida nini, lakini wakati wa mashida mara mingi watu wako kwa maombi. But wakati huo wa kushiba, wakati huo umeshiba, that is a very dangerous place. Bwana asifiwe. Na Musa anaonya Israel sababu anajua watafanikiwa, anajua wamebarikiwa, anajua wataishi starehe. Bwana apewe sifa. Anajua mpango wa Mungu ni kufanikisha hawa watu, kuwabariki, sababu ni watu wake, ili ajioneshane na wao, watu wajue kwamba hakika Mungu ubariki walio wake. Bwana apewe sifa. Na anawaambia ndipo ujitunze, usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Bwana asifiwe. Sisi hukumbuka Mungu wakati wa shida, lakini wakati wa kushiba huwa hatumkumbuki. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao hata ushiba wanasema, sasa hata masaa sina ya kanisa. Bwana asifiwe. Sina masaa ya mambo ya Mungu, niko busy. Bwana asifiwe. Nina mambo mingi sana, ninaangalia mambo mengi sana hapa na pale, ya Mungu sina time nayo. Bwana apewe sifa. Hata kuna mwingine ashabarikiwa anasema yeye ana haja ya kanisa, kanisa iendwe na wale wako na shida. Mimi nishabarikiwa, sina haja ya kwenda kanisani. Bwana apewe sifa. Actually kuna watu washa make hiyo ni comment ya kweli, watu washa toa comment kama hiyo. Hata sio Kenya peke yake, hata watu wa nchi zingine unaweza pata wakisema ni kama hii mambo ya wokovu ni ya watu wale wako na shida. Bwana asifiwe. Watu wale wako na shida wao ndio wanaenda kanisani. Sasa why should I go na sina shida? Bwana asifiwe. Sina ugonjwa, hata niko na insurance ya hospitali, niko na nini? Why would I, nina mali, kwa nini naenda kwa kanisa? Bwana asifiwe. And hapa ndio Musa anaambia wana wa Israeli, jitunze, make sure ndugu na dada, msisahau Mungu wenu wakati huu. Bwana asifiwe. Yule alikutoa katika nchi ya utumwa, anawakumbusha ile shida walipitia. Yule alikutoa pale, hakikisha kwamba hautamsahau wakati umeshiba. Bwana asifiwe. In fact, ndugu, ukiona umebarikiwa, hata jifunge wakati huo, jinyime chakula. Bwana asifiwe. Jirudishe chini. Bwana asifiwe. Nyenyekea, heshimu Mungu, mpende Mungu. Bwana apewe sifa. Mweke awe mbele maishani mwako. Usikae kana kwamba sasa unaabudu hii mali umepewa. Bwana asifiwe. Wakati huo ndio watu wanafaa kujirudisha chini zaidi. Baraka imezidi na wewe unaenda ukipoteza kilo. Bwana asifiwe. Because ndio umeingia kwa maombi zaidi. Because you know at that point ndio unaweza ondoka kwa njia za Mungu na usirudi. Bwana asifiwe. Anamwambia ndipo ujitunze, usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Nyumba ya utumwa kulikuwa na uchungu. Nyumba ya utumwa mlikuwa mnateswa. Bwana asifiwe. Mlikuwa na kilio, mlikuwa mnasema Mungu amewatupa. Kule mlikuwa hakuna mtu anawajali. Mlikuwa mnaona kama mmetupwa sababu Abraham hayuko, Yakobo hayuko, Isaac hayuko, babu zenu hawako pale, muko peke yenu. Hamjui atakayewaokoa. Hata wakati huo hawajui Musa. Bwana apewe sifa. Alikuwa hajazaliwa. Bwana apewe sifa.
Hawajui na Mungu atatokea upande gani kuwaokoa. Wao walijua shida tu. Bwana asifiwe. Lakini sasa Bwana akasikia kilio chao, akaja na akawatoa pale na akawabariki. Na sasa anawaambia watakuwa ni matajiri, watakuwa na nyumba ambazo hawajajenga, mashamba ambayo hawajapanda, visima ambayo hawajachimba. Bwana asifiwe. Watakula hakika na washibe, but do not forget God. Bwana asifiwe. Msimsahau yule Mungu aliyewatoa katika nchi ya utumwa. Wamuogope yule Mungu. Hebu tuendelee 13 to 19.
Ndũrĩ hingo ũtagagĩtigagĩra Jehova Ngai waku na ũmũtungatagĩre, na rĩrĩa ũkwĩhĩta ũgwetage rĩĩtwa rĩake. Na mũtikanarũmĩrĩre ngai ingĩ thĩinĩ wa ngai cia andũ arĩa mamũrigicĩirie, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ Ngai wĩ ũiru. Tigai gwĩka ũguo nĩgetha marakara ma Jehova Ngai waku matikae gũgũũkĩrĩra magũcine, nake akũnine biũ akweherie gũkũ thĩ guothe.
Amen. Mche Bwana Mungu wako, fear God, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Kwa hivyo wamuogope Mungu peke yake, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Kwa hivyo hata kama ni kuapa ni kwa jina la Mungu pekee. Bwana apewe sifa, sababu hakuna Mungu mwingine. Tumeona pale ikisema the Lord is one, ni mmoja. Bwana apewe sifa. Hakuna, huwezi enda kwingine kutafuta, hakuna Mungu mwingine mahali pengine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wanaambiwa kwamba hata kuapa waape na jina lake, wasiondokee, waogope Mungu. Mche Bwana Mungu wako, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Kwa hivyo hakuna jina lingine litanenwa kule, ni jina la Mungu pekee. Bwana asifiwe. Msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wawazungukao, kwa sababu kumbuka kule wanaenda kumejaa watu ambao wako na dini zingine. Bwana asifiwe. Kule wataingia watapata kwamba mambo ni mengi inaendelea, kuna sanamu mahala pale. Wanaambiwa msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wawazungukao. Kwa hivyo hao watu wamewazunguka, neighbors wenyu, your neighbors watakuwa ni watu ambao wanaabudu masanamu. Mkiangalia upande huu upande ule mwingine, wale wamewazunguka ni watu wanaabudu masanamu nao, lakini wanaambiwa msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wawazungukao, kwani Bwana Mungu wako aliye katikati yako ni Mungu mwenye uwivu. Isije ikawa juu yako hasira ya Bwana Mungu wako akakuangamiza kutoka juu ya uso wa nchi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna hatari. Israel walikuwa hatarini, sababu katika hiyo nchi wanaenda, wale wamewazingira ni watu ambao wanaabudu sanamu. Nao Israel kama wangeondokea Mungu waanze kufuata hizi sanamu, basi Mungu aliye katikati yao ni Mungu mwenye wivu, angewaangamiza juu ya hiyo nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna hatari, ndio tunafuata Mungu, but there is also danger. Ukianza kuabudu miungu mwingine atashuka na kuangamiza. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Israel wanaambiwa na Musa. Ni kama survival yenyu inategemea vile mtabehave. Bwana asifiwe. Tabia zenu. Mkiondoka kwa njia zake atawaangamiza. Mkikaa kwa njia zake atawabariki. Bwana asifiwe. Imagine unaambiwa chagua kati ya hizo mbili. Fuata sanamu uangamizwe, fuata Mungu uishi starehe. Sio ngumu kuchagua. Bwana asifiwe. But kuna wale walichagua sanamu. Bwana asifiwe. Na after kuchagua sanamu wakaangamizwa, wakafukuzwa kutoka kwa nchi, wakaenda wakawa watumwa kwa nchi nyingine. Bwana asifiwe. Na taifa ikawa ya kusambaratika. Bwana apewe sifa. So ndugu na dada, hebu tujichunge. Zish, umesoma 17? Oh, endelea.
Even 16.
Oh, sorry, endelea basi.
Mũtikanagerie Jehova Ngai wanyu Ta ũrĩa mwamũgeririe kũu Masa. Maathani ma Jehova Ngai wanyu nĩmo mũrĩmenyagĩrĩra na kĩyo mũno, o na maũira make, o na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, marĩa agwathĩte ũrũmagĩrĩre.
Amen. Kwa hivyo usimjaribu Bwana Mungu wenu kama mlivyomjaribu huko Masa. Zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudio zake na amri zake alizokuagiza. Kwa hivyo msimjaribu Mungu kama ulivyomjaribu kule Mara. Kumbuka walipokuwa Mara walinung'unika dhidi ya Musa wakisema, kwa nini umetutoa Misri ili kutuua sisi? Hivyo ndivyo waliuliza walipokuwa pale Mara. Kwa nini umetutoa Misri ili kutuua sisi na watoto wetu na mifugo yetu kwa kiu? Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa na kiu mpaka wanaanza kuuliza, wanaona ni kama Musa na Mungu wamepanga kuwapeleka nje wawaue. Bwana asifiwe. Na ndio wanaambiwa wasifanye vile, sababu waliuliza, je, Bwana yuko pamoja nasi au la? Is God with us or not? Bwana asifiwe. So walikuwa wana doubt, walikuwa wako na shaka ya kwamba Mungu yuko upande wao. Waliona ni kama wamewachwa na Mungu. Kwa hivyo walianza kunung'unika wakiwa pale Mara. Tulisoma hivyo katika Exodus 17:1-7. Tutaenda hapo lakini you can just note. Exodus 17:1-7 ndio kulikuwa na hiyo kurudishiana maneno pale Mara, wakiuliza swali. Sorry, Masa. Wakiuliza kwa nini wakiuliza kwa nini umetutoa Misri ili kutuua sisi na watoto wetu na mifugo yetu kwa kiu? Je, Mungu yuko pamoja nasi au la? Kwa hivyo wakaambiwa msimjaribu kama vile mlivyomjaribu pale Masa. Zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudizo zake na amri zake alizokuagiza. Umesoma 17?
Yes.
Kwa hivyo wanaambiwa washike, wafuate kile chote Bwana amewaambia. Wanapofuata kile Bwana amewafunza, hiyo inakuwa ni usalama kwao. Bwana asifiwe. That is your help.
Amen.
Hiyo ndio baraka yako, hiyo ndio mali yako, hiyo ndio kufanikiwa kwako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unaposhika na unapofuata Israel, utafanikiwa, utaishi vizuri, utakuwa na afya, utakuwa na maisha marefu.
Amen.
Bwana apewe sifa. Nakumbuka like tulisema hapo mahali wanaenda wamezingirwa na watu tofauti. Sanamu, ibada ya sanamu imewazingira. Watu ambao wako na tamaduni tofauti, wako na beliefs tofauti, wako na matendo ambayo ni machukizo machoni pa Mungu. Hata sababu ya Israel kwenda kuchukua hiyo nchi ilikuwa sababu dhambi imejaa kule. Bwana asifiwe. Na Bwana alisema wawachiliwe kwanza, dhambi yao haijakuwa nyingi zaidi, na sasa imefika kiwango waondolewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo area ilikuwa imechafuka sana kiroho, ilikuwa ni mahali pachafu zaidi. Na kwa hivyo Israel ingeenda pale, wakumbuke kwamba wamezingirwa na watu ambao walichukiza Mungu ama wanazidi kuchukiza Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wajichunge sana na sanamu na ibada ya sanamu, sababu hiyo wangeingilia ibada ya sanamu, tumeona kwamba wataangamizwa pale juu ya nchi. Wanaambiwa shikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudizo zake na amri zake alizokuagiza, nawe fanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana. Whatever you do, fanya iliyo mema na sawa machoni pa Bwana, ili mpate kufanikiwa, nawe upate kuingia na kuimiliki nchi nzuri Bwana aliyowaapia baba zako, ya kuwa atawasukumia nje adui zako wote mbele yako, kama alivyosema Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio tu kukubariki, hata adui zako ataenda akiwasukuma nje. So as you come in kuchukua hiyo nchi, Mungu anafukuza hao adui, mnachukua nchi. Bwana asifiwe. Ambayo hamjafanyia kazi, hamjatolea jasho. Ulikuwa umefika 19, eh?
Okay, sikuwa nimesoma 18.
Oh, sorry, endelea.
Nawe wĩkage maũndũ marĩa Jehova onaga magĩrĩire na marĩa mega, nĩgetha ũtũũre wonaga wega nĩguo ũhote gũthiĩ ũtonye bũrũri ũcio mwega ũwĩgwatĩre ũtuĩke waku, o bũrũri ũcio Jehova erĩire mathoguo na mwĩhĩtwa atĩ nĩakaingata thũ ciaku ciothe ciehere mbere yaku o ta ũrĩa oigĩte.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hizi sheria zote wanapewa, si ati fuateni hii sheria, mkifuata hii sheria ndio mtapata ile nchi. Hapana, already nchi mumepewa, sheria mumepatiwa, ili mtakapozifuata muweze kubarikiwa katika hiyo nchi ambayo Mungu ameshawapatia. Bwana asifiwe. Muweze kustawi pale, muwe na afya njema, muwe na maisha marefu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mnafuata hizi sheria ili mkiishi kwa hiyo nchi Mungu amewapatia mfanikiwe mkiwa pale. Bwana asifiwe. It is for their own good. Mnaifuata ili mseme mumebarikiwa. Bwana asifiwe. Mnaifuata ili mambo yenu iende vizuri, muishi kama watu ambao wamebarikiwa. Kwa hivyo baraka za Israel zilitegemea utii wao. Bwana asifiwe. Walipotii Mungu walibarikiwa, walipokosa kutii Mungu walilaaniwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo baraka zao zilitegemea utiifu wao kwa sheria za Bwana. Bwana apewe sifa. Ni kitu, yaani ukiangalia njia za Mungu, na ndio siwaambiwa mara mingi, it is easy, lakini tena ni nzito. Because hata katika Ukristo tumepewa njia rahisi hata kuliko ya Israel. Bwana asifiwe. Sisi hakuna kuchinja, tunachinja. Otherwise wakati huu bishop, wazee nini wangekuwa wanajitayarisha kazi ndefu sana ya kuchinja. Bwana asifiwe. Kila mtu akija na mbuzi na nini sababu ya dhambi zake, kidogo ni kuchinja, na kuna watu wangekuwa pale wakati wote ni kuchoma, wanachoma hiyo sadaka. Bwana apewe sifa. But yetu tumepewa rahisi hata kuliko ile Israel walipewa. And funny enough, bado tunaanguka hata kwa hiyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanaambiwa fuateni, fanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana ili mpate kufanikiwa, nawe upate kuingia na kumiliki nchi nzuri Bwana aliyowaapia baba zako, ya kuwa atawasukumia nje adui zako wote mbele yako, kama alivyosema Bwana. Bwana asifiwe. Lakini hapo kwa kuapa, kumbuka Yesu hata bado alirudi kutuambia hata unapoapa usiape kwa jina la Bwana. Bwana asifiwe. Wacha ndio yako iwe ndio, la yako iwe la. Bwana asifiwe. But Israel walikuwa wameambiwa ndio, wakiapa waape kwa jina la Bwana. Lakini Yesu alipokuja hata baadaye akatuambia hata katika hiyo avoid kuapa. Bwana apewe sifa. Wacha ndio yako iwe ndio. Ukiambia mtu nitakuja na anakushuku anasema wewe najua hautakuja, mwambie nitakuja. Usiongezee mengine hapo juu. Usilambe chini ukisema Mungu yuko. Usifanye hivyo. Kile umesema wacha iwe ndio, iwe ndio. Bwana asifiwe. Usiongezee ati ndio huyo mtu aamini. Bwana apewe sifa. Hiyo ingine sio ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wacha ndio yako iwe ndio. Hebu tuendelee sasa 20.
Namo matukũ marĩa magoka rĩrĩa mũrũguo agakũũria atĩrĩ, gĩtũmi kĩa maũira ma irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo o na matuĩro ma ciira marĩa Jehova Ngai waku amwathĩte mũrũmagĩrĩre-rĩ, nĩkĩ? Nĩũgakĩĩra mũrũguo atĩrĩ, ithuĩ twĩ hĩndĩ twarĩ ngombo cia Firaũni o kũu Misiri, nake Jehova agĩtũruta kũu Misiri na ũndũ wa gwĩka maũndũ ma hinya na guoko gwake. Nakuo kũu bũrũri wa Misiri o na kwĩ Firaũni na andũ othe a nyũmba yake, Jehova akĩringa ciama o na agĩĩka maũndũ ma kũgegania manene na ma hinya mũno tũkĩĩonagĩra na maitho maitũ.
Amen. Umefika 25 eh?
Nake agĩtũruta kuo nĩgetha atũrehe atũtonyie gũkũ, nĩguo atũhe bũrũri ũyũ erĩire maithe maitũ na mwĩhĩtwa atĩ nĩagatũhe. Nake Jehova agĩtwatha atĩ tũrũmagĩrĩre irĩra icio cia watho na twĩtigagĩre Jehova Ngai witũ, nĩgetha tuonage wega hĩndĩ ciothe, nĩguo atũmenyagĩrĩre tũtũũre muoyo o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Naguo ũndũ ũcio nĩguo ũgaatũma tũtuo athingu, tũngĩmenyerera maathani macio mothe tũmarũmie twĩ mbere ya Jehova Ngai witũ o ta ũrĩa atwathire.
Na zamani zijazo atakapokuuliza mwanao akikwambia, Nini mashuhudizo na amri na hukumu alizowaagiza Bwana Mungu wetu? Hebu soma hapo kwa Kiingereza 20
When your sons ask you in time to come, what is the meaning of the testimonies and statutes and precepts which the Lord our God has commanded you? 20 peke yake.
22. Kwa hivyo tunaona Musa akiambia wana wa Israeli, sababu inaonekana miaka vile inaenda, watoto watazaliwa, kuna kizazi kitakuja kipya, kuna watoto wataanza kuuliza maswali. Bwana asifiwe. Watoto watauliza maswali, na tunaona hapa Israel wakitayarishwa kwa ajili ya maswali ile watoto watauliza. Bwana apewe sifa. Na ni kweli hakuna mzazi hapa hajaulizwa swali na mtoto. Kuna wakati kuna mzazi atajibu mtoto vizuri na kuna mzazi atamjibu vibaya. Bwana asifiwe. Sio vibaya sababu mzazi ni mbaya, but sababu hajui. Bwana apewe sifa. But kuna ule atajibu na njia sio nzuri, lakini Israel wanatayarishwa kwa ajili ya maswali ile watoto watakaozaliwa watauliza. Bwana apewe sifa. Wanaambiwa zamani zijazo, atakapokuuliza mwanao akikwambia nini mashuhudizo na amri na hukumu alizowaagiza Bwana Mungu wetu. But in English wamesema they asking what? Just soma tena kwa Kiingereza. What is the?
When your sons ask you in time to come, what is the meaning of the testimonies and statutes and precepts which the Lord our God has commanded you?
Amen. Wanauliza kuhusu maana yake nini hii yote ambayo Bwana alisema tuwe tukifanya. Bwana apewe sifa. Sababu kuna mengi ambayo Mungu amewaambia wawe wakifanya. Watoto watakuja na watoto hakika, unajua kuna miaka fulani kijana ufika unaona anakuwa na maswali ambayo ni very very straightforward. Bwana asifiwe. Maswali ambayo hunyamazisha mzazi, hata anamwambia ndio ukacheze sasa, sababu amezidi na hiyo maswali mpaka unaona ni kama ana challenge wokovu wako. Bwana asifiwe. Hata unaweza anza kumuuliza nani umekuwa ukiongea na nani, lakini nyingine inaweza kuwa imetoka ndani. Bwana apewe sifa. Mtoto atakuuliza swali kama mzazi, na ndio Israel wanaambiwa these children watawauliza maswali, sababu wanaona mkitoka mkirudi, mkichinja, mnachoma, mnachukua sadaka mnachoma. Kuna wakati mnachukua mbuzi mnamwekelea mkono, mnaomba kidogo, mnampeleka kichakani, anapotelea. Bwana apewe sifa. Wanaona watu wakiingia kwa hii nyumba, the tent, wanaingia katika ile hema, wanaona maombi inaendelea kule, wanaona sio watu wote wanaingia, kuna wale wanaingia, na kabla waingie kuna manguo wamevaa. Bwana apewe sifa. Wanaona mambo mengi ikitendeka, na wakiangalia majirani zao hawaoni hiyo mambo. Bwana asifiwe. Those people are not doing it. Why are you? Bwana asifiwe. Si hata kuna wale wameuliza kwa nini wengine waendi kanisa kila siku, kwa nini unaenda? Enda Monday. As in, hata kuna mtoto anaweza kukuuliza why, kwa nini unaenda hizi siku zote? Na mzazi ambaye hana jibu nzuri atajibu vibaya, hata anyamazishe mtoto. Bwana apewe sifa. Na wanaambiwa watoto watawauliza swali, sababu Israel ni tofauti. Matendo yao, yale mambo wanatenda ni tofauti. Kila jambo Mungu amewaambia wafanye ni mambo mengi wamepewa wafanye, na ni mambo tofauti na kile jirani wanafanya. Ukiangalia nchi ya jirani hawafanyi hivi, ukiangalia wale wako pande ile hawafanyi hivi. Bwana apewe sifa. Israel, kumbuka, hata walikuwa washone hizi kwa nguo zao za kuwakumbusha. Bwana asifiwe. Hawaoni watu wengine wakiwa hivyo, but hapa hawa wazazi they are doing things, kuna mambo wanafanya, so wanauliza ni nini maana ya hii yote. Bwana asifiwe. What is the meaning of all this? Bwana apewe sifa. Hata wewe labda kuna mwingine anaweza kuuliza, unaweza ambia mtoto labda twende kanisani, akuulize kwa nini? Kwa nini twende kanisani? Bwana asifiwe. Kwa kukosa jibu umchape au kumsaidia. Bwana asifiwe. Umwambie wakati nakuambia kitu unasikia, na umtoe umemchuna, umwambie toka nje. Na ndio unaona bishop akisalimia mtoto, mtoto haongei. Hakuwa anataka kuja kanisani, amelazimishwa. Bwana asifiwe.
So hebu tuwe na jibu itasaidia mtoto kuelewa. Bwana asifiwe. We are not forcing but we are teaching. Bwana apewe sifa. Waelewe. Wanaambiwa, watawauliza hiyo swali, ndipo uwaambie mwanao, tulikuwa watumwa wa Farao huko Misri. Hiyo ndio jibu wapatie watoto wao. Bwana asifiwe. Waanze kuwapatia jibu na kuambia tulikuwa watumwa wa Farao huko Misri, Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu. Bwana akaonya ishara na maajabu makubwa mazito juu ya Misri na juu ya Farao na juu ya nyumba yake yote mbele ya macho yetu. Akatutoa huko ili kututia huku apate kutupa nchi aliyowaapia baba zetu. Hiyo ndio jibu, imagine bado mtu anapeana. Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo. Tena itakuwa haki kwetu tukitunza kufanya maagizo haya yote mbele ya Bwana Mungu wetu kama alivyotuagiza. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio mtajibu mtoto akiuliza. Hivyo ndio Israel wanaambiwa. Mtoto Mwisraeli, kwa hivyo anapouliza nini maana hii yote, hawajibiwi na sentensi moja, hawajibiwi na neno moja. Bwana asifiwe. Instead wanapatiwa story kuanzia mwanzo. Bwana asifiwe. How it all happened. Hawaambiwi tunafuata sababu Musa alisema tufuate. Tunafuata kwa nini? Tuliambiwa tuwe tukifanya hivyo. Bwana asifiwe. Anapatiwa hadithi kutoka mwanzo. Bwana asifiwe. Tulikuwa watumwa Misri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kuwafanya watoto waelewe kazi ya Mungu ya wokovu. First of all, vile Mungu alituokoa. Bwana asifiwe. Waelewe amri hizi ambazo wamepatiwa, kuwa amri hizi ni faida kwao. Hawatendi hizi amri tu, lakini wanapozitenda inakuwa ni faida kwao. Hiyo ni baraka kwao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtoto anaelewa, ninapofuata hizi amri hata nchi yetu inakuwa ya kubarikiwa. Ninapofuata hizi amri hata afya tunakuwa nayo, maisha yetu inakuwa ni marefu. Bwana anatupigania hata na adui zetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanaelewa kuna protection ya aina fulani katika kufanya hivi. Wanaelewa ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliwakomboa, yeye ndiye aliwaleta, yeye ndiye amewabariki, yeye ndiye amewapatia amri wafuate. Na wanapofuata hizo amri inakuwa ni heri maishani mwao, wanakuwa wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna agano, wanaelewa there is a covenant kati ya Mungu na sisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni mtoto afanywe aelewe ni kwa nini, sio alazimishwe, si apigwe. Bwana apewe sifa, but aelewe why we do what we do. Bwana apewe sifa. Na mzazi atakapojibu hivyo, basi mtoto ataelewa, oh, ni hivyo. Hata akiulizwa na mwingine ataongea kuhusu uaminifu wa Mungu, vile Mungu alifanyia babu zetu, vile Mungu alitutoa kwa mkono ya Farao, vile alituleta mpaka hapa, alifanya signs and wonders, akatuleta mpaka mahala hapa, akatubariki na ametupatia hizi tuwe tukifuata, and as long as tunazifuata itakuwa ni heri kwetu. Bwana asifiwe. Even our children, maisha yetu itakuwa ni marefu. So do you see, watoto wakielewa vile, basi hatutakuwa na kanisa ambayo iko na shida. Bwana apewe sifa. Wazazi wako hapa na watoto wako pande nyingine. Wazazi wako kwa kanisa, watoto wako pale nje wanazungumza. Bwana asifiwe. Wataelewa umuhimu. Bwana asifiwe. Why, kwa nini tunafuata hii tunafuata. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu nasi pia tuelewe, why do we come to church? Kwa nini tunaokoka? Kwa nini tunafuata mambo ya Mungu? Bwana asifiwe. If we understand na tunaamini ni hivyo. Unajua kile umeamini ni rahisi sana kumshawishi mwingine. But ile haujaamini hauwezi convince mtu mwingine. Mtaongea sentensi mbili na tatu kidogo uachane na yeye. Bwana asifiwe. Hata labda sasa muanze kutukanana. Huyu anaita sasa muanze kuitana majina ya wanyama. Bwana asifiwe. Sababu umefika mahali hauna ya kusema. Umefika empty, umefika empty na huyu jamaa bado anaongea na hutaki kushindwa. Bwana asifiwe. Sasa inakuwa ni kitu kingine. Hata unasema ni yeye kukanyaga mguu na haja kukanyaga. Sasa vita inakuwa hata ni kitu kingine na sio hiyo argument. Bwana asifiwe. But hebu tuelewe, But when we believe, tukiwa na imani kamilifu kwa ile ambayo tumeshikilia, ikiwa kweli tunaamini Mungu wetu, ikiwa kweli tunaamini hii tuko nayo sasa, ndugu na dada, sio ngumu kushawishi mwingine, sio ngumu hata kushawishi mtoto wako. Bwana apewe sifa. Itakuwa ni rahisi. So can we understand? Hebu tuingie zaidi kwa neno ya Mungu, tuingie zaidi kwa mafunzo ya Mungu. Bwana apewe sifa, ili tutakapoulizwa swali tuwe na jibu ambayo itaelewesha kizazi kijayo, but instead of kuwapiga na kuwalazimisha. Bwana asifiwe. Mapenzi ya Mungu na izidi kutimia juu yetu na juu ya maisha yetu. Tafika hapo kwa sasa, na Bwana awabariki.